Alléluia. Nous allons prendre place alors que nous puissions être là devant. Merci beaucoup. Bien-aimé, Jésus est tellement merveilleux, tellement merveilleux. Nous continuons avec notre séminaire que nous avions débuté hier, où nous sommes en train de parler du rétablissement prophétique. Établissement prophétique. Kurudishwa kwa haki yako uliyoibwa, haki yako uliibiwa, haki yako ukapoteza kilicho chako, wakakubeba kilicho chako, ukasahau kilicho chako, sababu kuna mtu ambaye anasahau hata kyake. Unasahau kyako, unaangusha kyako. Kuna watu ambao wameangusha kitu kyao ndani ya maisha yao, na mtu akiangusha kitu inabidi mwenye alikilogota akikuletee. Bien-aimé dans le Seigneur, na sasa huu ni muda wa kurudishiwa kyako kenye ulipoteza, uliangusha. Bien-aimé, tunafika mwisho wa mwaka, saa zingine uliangusha kyako janvier, ukasahau kyako février, ukapana chako bila kutaka mars. Bien-aimé, février ukakosa kyako, ukakikosa, ukajikosa. Me akilio kilio ukakosa wa kukupanguza machozi, ukafika juin ukakuwa na huzuni. Nani atamaliza huzuni? Nani atamaliza huzuni? Huzuni ikakujaa, ikakujaa, nitafanya nini? Nitafanya. Ukafika mwezi ya saba, mawazo ikakujaa, mawazo, nafikiri, nafikiri, itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Ukafika wa mnane, ukaishi maisha ya kifo na ya kufa kifo, unaishi sawa mufu, wakasahau kama umekufa na ukajikuta kweli nimesahau, wamenisahau, wamenisahau. Ukafika mwezi wa tisa, mwezi wa tisa ukasema sasa niende kwa nani? Niende kwa nani? Nimzongelee nani? Nimzongelee nani? Niende kwa nani? Mie niende kwa nani? Niende kwa nani? Niende kwa nani? Wa 10 kulenga sema nani atanisaidia? Msaada utatoka wapi? Msaada utatoka wapi? Nani atanirudishia huu msaada? Na hitaji, na uhitaji, na uhitaji. Wa 11 ulikuwa na mashaka, dute zimekuja, dute sasa itakuwa namna gani? Dute, nani atanirudishia? Nani atanirudishia huu ukosefu wa dute ndani ya maisha? Wa 12 woga, woga, sikia, nitaumaliza, nitaumaliza, nitaweza, nitaweza. Woga. Ni mwezi ambao watoto hata proclamation wanafanya proclamation kwa kanisa, kwa masomo, na mtoto anasema nitaweza. Oga. Mwezi wa oga. Kama kuna mwezi ambao watu wanaogopa kufa ni mwezi wa 11, wa 12, wa 12, wa 11, watu wanawaza kifo sana, kwa sababu ni pale, ni hapo tulisema na mashetani sadaka wanazitoa na hawatoe sadaka mashetani, wanawakamata binadamu wa Mungu ili wawatoe kwao wenyewe. Haleluya! Kwa sababu shetani hana kia kujipa. Shetani ni mwizi na tiri yake ni mwizi. Na hapo mwezi wa 12, wa 11 unakutana shetani anawinda winda. Ni hapo ndipo andiko ya 1 Pierre 5 inatimilika ndani ya vichwa vya watu, na watu wanasema kweli anazunguka. Kama kuna mwezi yenye watu wanawazaka 1 Pierre 5:8 ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Anazunguka kama simba, anatafuta nani atamrarua, na watu wanasema eske ni mie ndiye atararua? Na kulala nyuma Samuel mie kichwa ikalumo, nasema hey, ninaenda, ninaenda.
Haleluya, amen. Nani amekuiba haki yako? Haki yako nani amekuiba hayo? Mwenye amekufa macho wanampatia malineti za kuona ili asome na aone mbali. Sasa na wewe, kuna mtu mwenye amekuiba ili uone indicateur ya maisha yako. Nilitaka kusema juu ya ambayo wanaita nyota yako. Bien-aimé dans le Seigneur, nyota yako sio msaada wa maisha yako, hapana. Nyota yako ni indicateur ya kukuonesha ambapo kuna baraka. Ukisoma Biblia nzuri, bien-aimé, utaelewa kama wakati ile wa majusi nyota ikawabeba kwenye baraka waone Mwokozi. Haleluya! Kama ambao wanaita nyota haikuweza kukutanisha na Mwokozi mwenye kubariki, hiyo sio nyota, ni ulozi. Haleluya! Na watu wanasema tukurudishie nyota yako. Hapana, tumebarikiwa ndani ya neema, na neema iliacha wamajusi wakachaguliwa ndani ya wengi, ili Mungu awaoneshe njia ya indicateur ni nyota. Na mtu mwenye amekutana na Yesu, amechaguliwa na Yesu, bien-aimé, kwenye baraka ya Yesu iko, Mungu atakuonesha indicateur. Na ndio sasa wengi, bien-aimé, ndani ya maisha ile indicateur yao ndio shetani anafanya nini? Anafunga. Hauone bien, ingawa Mungu asha washa nyota, nyota yako ndio hiyo. Inabidi uende ukutane na baraka yako, uguse baraka yako. Shetani anafanya nini? Anafunga macho. Shetani anatia kumbuku, anatia kumbuku, na unajisikia kitu fulani, unasema hiki kitu naweza kukifanya, hiki kitu mimi najisikia kiko ndani, lakini wakati unatafuta kasema ufike, unaona kumbuku. Haleluya, unaona kumbuku. Hapo mwisho nisikia wanauliza waskari fulani, wanawaambia kwa nini waliwapiga nafasi hiyo? Wakasema hatukukuwa naona ng'ambo, kumbuku ilikuwa inatufunga hatuoni. Na kuna watu ambao shetani ametia kumbuku, na ndio maana bien-aimé dans le Seigneur utajikuta unasema mbona mimi natafutaka nifike? Uko na captivité, shetani amekutia ndani ya boloko yake. Haleluya. Hapo tulisoma ambapo siku zinafika Mark 5, tuliona mtu ambaye alikuwa amefungwa na alifungwa na mademo. Haleluya. Na mademo, Aswahili le demo c'est mapepo, na zile pepo zilikuwa zimemfunga hata watu walishindwa. Haleluya. Na bien aimé, introduction yetu ya jana, Esaïe 14:2, watoto wa Israeli walikuwa wamefungwa. Babiloni ni mji ya shetani, mji ya mapepo. Haleluya. Huko kulikuwa siasa ya kimapepo, kulikuwa uchuzi wa kimapepo, kulikuwa kazi za kimapepo. Na bien-aimé, walikuwa wamefungwa kama huyu ambaye alikuwa demoni yake amefungwa. Wana wa Israeli wakati walikuwa ndani ya deportation Babiloni, bien-aimé, mwanadamu hakuweza kuwasaidia. Haleluya, haleluya. Na wenye walikuya kule ndani ya deportation kuwakuta kule wenye Mungu alituma kama wakina Daniel, Meshaki, Abednego, walipofika kule walikuya kama watoto wa Mungu, lakini watu wa kule wakawaambia hapana, hata kama mko watoto wa Mungu inabidi mutii kumiungu zetu. Haleluya, mutii yetu ya huku. Hautakuwa Mfungwa na hautii principe za prison. Prison iko na principe zake. Haleluya. Mfungwa hakulake sa mtu wa nchi. We mtu wa nje ukapita kubalabala uko na kamifra yako, unaona lipera unauza, unaona kalanga ya mubichi unauza. Na mfungwa watamwambia kama usubuhi ni loso, ni loso na madesu. Kama wanasema hapa mtakuwa nakula tu madesu, madesu yenye banachanga na mingi, kila ndio chakula ba prisonnier yetu mingi. Sasa naona makanisa zinakuya dimanche, basema hapa nitakula kwa chakula kenye nafasi mingi sikukulaka hapa. Lakini madesu, imagine toi maisha yako uko nakula madesu na mingi changa masangu. Haleluya, c'est ça la vie. Na ndio maana unakutana wakati uko utumwa, umefungwa, uko mcaptivité, unakutanaka maisha yako inakuwa uniforme. Haleluya, maisha yako inakuwa uniforme kila unapoishi maisha niko uniforme ndani ya mateso, kwenye watu wanashuhudia furaha, wewe ni huzuni, kila uko mfungwa. Haleluya, uko mfungwa. Unaona kama kumaisha akili yako inaweza kuwa prison kwako. Amen. Akili yako inaweza kuwa prison. Attention na watu wenye akili mingi. Anajikutaka akili mingi yake ishakuwa ishamtia activité. Uyana yako inaweza kuwa prison kwako. Uyana inakufunga. Angalia ule udada wa kiana kiana wenye unakuwa hey, moi je suis belle, je suis belle. Anapendaka ile beauté yake batu yote baisifu. Na wakati wa kusifu ile beauté yake anakuchukia. Mtu wa akili sawa sawa. Mtu wa pesa, pesa zinaweza kutia ndani ya prison. Unajikuta uko mprison na ni pesa zako. Kwa sababu umependa kama watu hawakukuabudu juu ya pesa zako, unaona bure. Na ndio maana utakutana benye bamejikuta mwele prison captivité ya pesa. Kama ukumwambia grand prêtre hata kupatia franc, hawezi kupatia. Ni ndugu yako ukafika kwake, fulani ashafika hapa, kama nalamukaka 7h ile siku atalamuka 9h. Donc uikale kukiti umuchunge, analamuka ayalamuka kaka ayalamuka, iko na nao kunao ya patron inaweza fanya hata une heure du temps. Mbona mwenye niko nachunga hapa, bali sema iko na nao haya maliza. Sasa utasema haya iko na kula kukula ya patron. Sasa utajiuliza unasema mbona huyu ni ndugu yangu? Bien aimé dans le Seigneur. Attention na kiburi ya pesa. Mtu mnampasa kwa mgo mnalala naye kudra. Na sasa mbona namwanikia na mamikoyo yake. Hashakuwa na franga ni kakako. Usipie na ile malojiki, nilikuwa namwanikia mamikoyo yake. Hapana. Kiburi ya pesa atakwambia hapa mimi nataka wasulubisha. Kiburi ya pesa hailipake wema. Haleluya. Hailipake wema. Kiburi ya pesa ni mateso. Na mtu mwenye kwa na kiburi ya pesa, sekre yake anapenda sifa. Na ndio shetani ule. Shetani anapenda sifa. Bien aimé dans le Seigneur, na ndio maana tulisema habezi sema mtu amefungwa na hakufungiwa fasi. Ndio maana watoto wa Israeli wanafungiwa wapi? Babylon. Haleluya. Nafasi ya ufungo wa mtu wa mfungwa. Ndio maana wakasema amefungwa, yani wanasema prison. Haleluya. Amen. Alors bien aimé dans le Seigneur, mtu wa pesa prison yake ndio ile pesa zake. Haleluya.
Ndio maana balikuwa nakuambia sema pale banaabudu mashetani, pale ni fasi ya maabudu ya shetani. Ukakuya pale inabidi uabudu nani? Shetani. Na ndio maana Babiloni, ukafika Babiloni inabidi uabudu miungu. Haleluya! Babiloni ni kuabudu miungu, na kama wewe si mtu wa pale utajikuta mubitu vyenye haviko vyako. Haleluya! Sasa si unaona huko Babiloni. Haleluya! Na Babiloni, bien aimé dans le Seigneur, mpaka mfalme wa Babiloni alionekana kama mtu wa kiburi. Imagine kwenye Mungu anapiga mfalme, anasema wewe utakuwa sawa nyama, utaishi sawa nyama. Na mfalme akafama siku, Mungu anamtia ndani ya poo. Sasa bien aimé, kwenye Mungu anapiga mfalme, maana Mungu alikuwa na kasirani. Ukaelewa kwenye Mungu anaanza kupiga mfalme, wewe yuko na kasirani. Jamaa yenye Mungu anaanza kupiga wazazi, wewe kama Mungu yuko na kasirani. Haleluya. Bien aimé, tuko na verset 2. Babiloni shida yake ilikuwa prophecy. Ilikuwa prophecy toka wapi? Kwa Mungu. Hii ambayo nawaambia nitawatoa ambao mlikuwa wafungwa, sasa nyinyi ndio mtafunga. Mkitoka nyinyi ndio mtafunga. Alléluia. Celui qui est délivré spirituellement, bien aimé, celui qui va emprisonner les démons demain. Alléluia. Amen. Alors, bien aimé, wakati mademo zinakufunga wewe, iko problème. Yesu kuko batu banawazaka seme sasa banazungumzia seme mademo zinafunga batu ni black. Haleluya. Mark 5 tunaona mtu mwenye aliishi ndani ya mademo. Mademo zikamfunga. Yesu naye Matthieu 4 huko kasoma Luc 4 utakutana Yesu naye tentation. Alikuwa tenté na nani? Na diable. Et le diable c'est le maître des démons. Alléluia. Le Dieu notre Jésus a été tenté par les démons. Et toi, bien-aimé, lorsque tu dis que la prison spirituelle des démons n'existe pas, tu mens. La prison spirituelle des démons existe. Apocalypse 12:12. Malheur à la terre, parce que l'accusateur, ole kwa dunia, kwa kuwa mshitaka ameshuka. Et Pierre 5:8. Njoo ule ameshuka sasa, anaenda fanya nini? Anaenda zunguluka zunguluka kwako mama, kwako baba, kwako kijana, anatafuta nani atafanya nini? Atararua. Na watu wengi wameraruri, comment on dit? Wame kurarua. Rarua kama na voilà. Beaucoup de gens comme ça wamewararua na simba. Shetani kama simba, lakini Yesu simba, kwa sababu tunaye simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Haleluya. Alafu bien aimé, démons ziko zinaexiste. Wewe ukaona mtu anafaa usharati, unawaza sasa iko na télécommande na nini? Na Roho Mtakatifu. Démons za usharati. Na baada ya kukumbushwa kwa tu mtu msherati kuna nafaa usharati ya kukunyi. Démon. Ukaona mtu iko naiba sababu a détourner yetu ya Kongo. Niko na bademo ya détourner, maana bali ndio mtu anakuletea shida kwa ile nchi. Mungu hataki wizi. Sasa nyinyi mnasema tunakatala Mungu, tunaenda wapi? Kwa watu wa mademo. Sasa wewe wale ba politicien juu baone kibiko na mademo ya wizi, il faut bakulete malinete. Haleluya.
Haleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, bengine banaogopa umwangaji wa damu, shetani anabaiba, anakamata, anamwanga damu, anakunywa damu. Bengine banaogopa kumwezi wa 11, 12, lakini mapoliticiens bo biko banakunywa damu kuanzia janvier mpaka Desemba kupitia vita zenye banatuletea. Banani banaleta vita? Shetani na badémons yake bebiko ndani ya politiki. Haleluya, amen. Bale batu matata na bakisha leta vita, batu abataomba tena. Yaani banaona oga mkubwa yenye batatuletea ni vita, na wakati wataleta vita watu watakimbia makanisa au tendeka kuibada kwenye vita hii. Makayanga unaweza kuwa fei vei naacha kuwa makayanga njugu kule kwenye maua batu, nani atafanya vei ngoma kule hapa hivi kotea bawicha pembeni pembeni, niambie kwenye kunasha kuwa veillée hapa ni komanda ni karibu hapa bali nafanya veillée, mais qu'est-ce que le diable et ses démons fait? Balikuya banaua batu ndani ya kanisa bila boga. Usiwaze kama unafika mkanisa ndio démons zitakuogopa. Kwenda kwenye batu banapiganishwaka mzuri pia sana vita na mademoni ndani ya makanisa. Na ndio maana busherati ya mkanisa buko tofauti na bwa nje. Bwa nje watu banamfanyaka polele bomo na hai. Munione mema mkanisa kuzu. Kanisa ni kuficha. Watu banakuya, bien na le Seigneur. Unabaona makanisa yengine makorale zinayala. Biko naimbia Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Lakini après midi niko na rendez-vous. Haleluya. Maana unakutana mtu iko na imba me hapa mwenye matatoka naye rendez-vous anaweza kuwa mzee wa kanisa, anaweza kuwa diakoni, anaweza kuwa Mkristo ama mwimbaji mpiga ngoma. Unaona na courage zenye huu mpiga ngoma yuko anapiga nazo ngoma ni za kuabudu Yesu, kumbe unaangalia sikamsika yeye anacheza hapa mbele. Leo ni fête. Leo ni fête, unakutana mtu anapiga drum kule, Yesu ya mtoka make, niko nasema leo ni kufête. Haleluya. Kwa nini kwa madhabahu? Madhabahu ya Mungu ndio kwenye shetani naye anakuwa anawindia watu. Sabotage. Haleluya. Kwa nini mkanisa watu wanatoka mapori mapori wanaenda komanda wanasema hapa tunaenda veiller? Diable anasema non non, je rôde comme un lion. Je rôde. Je cherche. Na wakati ile Mkristo wote aliingia oga. Bakubwa ya serikali bakasema désormais à partir d'aujourd'hui hakuna maveillée. Nani anaweza? Shetani ama Mungu? Lakini Mungu hayashindwaka. Haleluya. Mungu hayashindwaka, anawezaka kila siku na usiku. Mais shetani ma stratégies zake ziko tu, iko na rôder, iko na tafuta ndakamata una namna gani? Ukikutana bien-aimé dans le Seigneur, ndani ya unyumba wako umekuwa na kiburi, elewa kama démon kiburi ashaingia pale tayari, iko na rôder na rôder nini? Awe ndoa. Haleluya, ndoa ikufe. Kiburi. Leo utakutana watu ndani ya mandoa kiburi. Kama ulioa mwanamke mwenye kusoma, unaona kiburi ya masomo inakuya. D'ailleurs, cette femme ne peut pas blaguer avec moi. Moi, j'ai beaucoup étudié, j'ai des diplômes. Haleluya, amen. Inadominer maisha yako. Diable ameshaingia ndani ya ndoa yako, na mule mule ndoa yako mimi shakuwa prison yako. Na wengine balikuwa captivité Babylone, we ndoa yako. Haleluya. Wengine maneno ya déportation mwinji ya batu, lakini we mwako mnyumba. Haleluya.
Nitasema kwa watu ya ndoa, ndoa haiko prison, ndoa haiko jela. Na kama umeoa mtoto wa watu, haiko kusema umemtia mu prison. Acha mtoto wa watu akuwe libre, azile na maisha yake. Bapapa wengine wamefaa babibia kwa sababu rido asitokae kunyumba, maki akamkuta ametoka nje ya parcelle ni problème. Haleluya. Na babibi wengine wame contrôle sana kwa bwanabo. Bwanabo asiitiwe. Akienda zungumzia nje, mama kwa limua naye anatafuta position ya atakuwa anasikilizia maneno. Atako mjumba anaenda kukakibambazi mwa kwenye atakuwa anasikia. Akasikia tu bwana kuliko nacheka na walikuwa mkarando mwa hivi kama nyumba. Hey. Matata. Alléluia. Captivité. Bien-aimé, shetani iko, démon ziko, usidharau hata kama umeokoka. Haleluya. Hata kama Biblia inatuambia tuwe zamu. Haleluya. Tuwe zamu. Chungana na zamu ya kiroho yako. Kimwili inaua kiroho, kwa sababu kiroho inaishi ndani ya kimwili. Mungu akasema siwezi ishi ndani ya nyumba ambayo imetengenezwa na mtu, lakini akatuambia mimi ni hekalu ya nani? Mimi ni hekalu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mkiwa hekalu ya Roho Mtakatifu, shetani anakuja ili awaharibu na mkwe maprisonnier bake. Haleluya. Haleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, démon ziko, démon ziko, démon ziko. Na mkazi yako unapopata capital, me ile capital yako njo inakubeba mboloko. Diable anakuja kwambia hapana, mama, kuna wewe uko na hii mile. Hii mile uko msee mwana kwa kule chini, ukaenda tu unamletea tu kuku moya, hii mile yako itakuwa dini. Haleluya. Donc franga zako wewe peke zinakutoa pale, zinakubeba wapi? Uende nunua fungulo ya nini? Ya prison ya maisha yako. Oh, commerce yangu haikamatake. Siku ulianza kulianziaka kwa nani? Ukaanja kitu na Mungu, Mungu ataendelea na wewe ndani ya kile kitu. Ukaanja kazi na Mungu, Mungu ataendelea na wewe ndani ya ile kazi. Ukaanja ndoa na Mungu, Mungu ataishi na wewe ile ndoa. Lakini ukaanja bila Mungu, mbele jua utamaliza bila Mungu. Haleluya. Amen. Bien-aimé, Babylone balikuwa a captivité, na Babylone ilijulikana na orgueil ya zambi, orgueil ya zambi benye balisha kwa captivité ya shetani biko na orgueil, watu ya zambi biko na orgueil. Haleluya, biko na orgueil ya matata sana. Na Babiloni balikuwa na orgueil ya zambi, na Mungu anasema hii orgueil yenu Babiloni, mie nitabafikisha kumwisho. Mungu anaweza kuacha juu iko nafundisha watu yake, anaweza acha mademo zidomine maisha yako, na iko na kuelewesha mpaka siku utaelewa, mpaka aeleweke kama ni Mungu. Haleluya, amen. Alafu Babiloni Mungu alikuya tosha watoto wa Israeli ya captivité juu bien aimé dans le Seigneur, amalize orgueil ya shetani, amalize orgueil ya mademo.
Malaika zake zenye alikuwa anaishi nao pale, shetani amalize, kisha batoto ya Mungu batoke banani bashindi. Haleluya, amen. Bien aimé dans le Seigneur, nilitaka asubuhi ya leo nataka kukumbusha kama hakutakuwaka captivité, hakutakuwaka ufungwa jua bila kuwa kenye kinakufunga nafasi yenye utafungiwa. Haleluya. Na ndio maana utakutana umefungwa na kuko kenye kimekufunga. Mtu akapenda ndoa sana, anataka adore ndoa, anaacha Mungu, na ndoa ile inakufunga ni nakubeba kwa bandemo ya shetani. Utaenda na zile démons zinakubeba muusherati. Kuna watu wanatafuta ndoa ndani ya usherati, na ndio maana dada moja atajikutana bakamwambia tu "Je t'aime", basi anakuwa wazi. Je t'aime tu, bakaongeza "Je te marierai". Oh, c'est comme si wamemfungulia mbinguni. Hey, basi niambia on va me marier. Hey, na weka kunia mayo uka dada naye mara hiyo. Mwanamke anapaswa kuwa hivi. Badada. Hey, bana kusemaka basha kupanga majini na mquartier Mukishasa kule banaitaka bakalesopete. Haleluya. Hey, uko bure. Wewe mwanaume mwenyewe ulishakuwa natongoza badada batu ukatoka tu nabo sandola badépenses inutiles. Wale badada banakuwa naambia seme huyu huyu haezi weza chunga jamaa. Haleluya. Huyu ni mateso ya kesho ya jamaa yake. Unapasha una jeune garçon na dépenser franga juu hayakuwa na maresponsabilités zingine, na baadaye be wanafunguliwa akili na huyu bwana hii tu kutoka tu leo ananipatia $100 ya nini, $200 kwa kenye anataka auza ndani ya maisha yangu, huyu anataka niharibishe. Haleluya! Vitu ya cher kuvipata haikuwake facile. Ukaona kitu nakipata na facilité, hapana. Na ndio sie Bakristo tunaimbaka sana, tunazikosa oh, tozwi na facilité. No, nani alipata wokovu na facilité? Haleluya! Kupewa bure haiko kupata na facilité. Haleluya! Kuacha zambi. Oh. Thierry. Ona Primus kwenye biko naikunya kisi unakuwa ambiance na masolo ya butamu butamu inashinda na maseri yote ya kudunia ya kusemana ya nini ya. Sasa wewe unasema leo mimi naacha, kisha unasema nazwaka na facilité. Haleluya, amen. Kisha wanakia kuambia demo anakuambia sema watu yangu waambie kama kwenye marofu nyuma kunakuwa makope. Ndio unakia sikia wanakuambia sema moshe kwenye dose tu makope pale ndio inakuwaka kama unatapenda upate makope za ONG kule tuko autour d'une table, autour des verres. Verre ya nini? Hapana ya mai. Haleluya! Kwa sababu watu wamevikwa na madémons na madémons zimewapatia mastratégies na maparoles ya publicité juu watu waingie ndani ya équipe yao, kisha wakuwe mcaptivité. Alléluia. Amen. Bien-aimé, les démons existent. Les démons rôdent. Alléluia. Tshisekedi à Kinshasa, il a ses ministres, il a ses gouverneurs dans des provinces, il a ses militaires. Le diable, lui aussi, c'est comme ça. Il a des envoyés partout. Les démons utabakuta ndani ya soko biko pale. Ukienda mkanisa utakuta démons ziko pale.
Mumanjia biko pale, mumaduka kabambi kabambi biko pale, mumaalimentation biko pale, mumahoteli biko. Les démons sont partout. Comme on peut dire aussi, Dieu est partout. Les démons sont partout sur la terre, sauf au ciel. Alléluia. Mais Dieu, la différence, il est partout sur la terre et au ciel. Alléluia. Les démons peuvent dominer sur la terre, mais pas au ciel. C'est la raison pour laquelle les démons peuvent dominer les charnels, la chair, mais pas les spirituels. Le spirituel est réservé seulement à notre Dieu. Le maître du spirituel, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Njoo nataka kuambia nikimaliza. Ndugu, kiburi ya dhambi, kiburi ya dhambi haujijua. Mwenye dhambi unamwambia kase uko mzambi, anamwambia toka kule wewe msenzi wewe. Haleluya. Tami, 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 tami. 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 Ah, ah. Eh, ah. Abe ukasikia mtu Butembo anamwambia se ah ah, makesha kusabote. Mama anambia se anambia tami tami tami, anambia ah ah, makesha kuona uko unasema vituruturu havina maana. Amen. Bien-aimé, tukue makini, tukue makini na tukamate Yeremia 33:3, tumuite Mungu. Ndio ile wakati Mungu anasema uniite, uniite na mimi nitakufunulia vilivyofichwa vya kiroho, hapana vya kimwili. Watu wanaanza kaita Yeremia 33:3 juu wapatie mandoa, wapatie magari, wapatie mavoyage. Mais haiko kusema juu awafunulie mambo ya kiroho. Haleluya. Muniite, muniite, kwa sababu demo ziko pale, muniite na jina la Yesu ndio linatosha ndani ya captivité. Yesu ndio anatosha mtu ndani ya mademo. Prison ya mademo atakutosha ndani ni Yesu. Haleluya. Amen. Hii yetu ya dunia hii, ba magistrat, ba avocat, unaenda katafuta, banakukula kula franga sana na wanakuacha unaozea mle ndani. Mais Mungu siku atasema unatoka, unatoka bila ba avocat. Président de la République anafika mu province. Mimi naona ba prisonnier. Anaanza uliza wewe huko mjwani. Niko jua. Toka. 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 Haleluya. Bien-aimé, nilitaka sema hata kama demo zimekutia captivité, Yesu ana uwezo. Haleluya. Yesu anaweza. Haleluya. Mwambie Yesu, unitoe ndani ya hali kifungo. Najua prison ya wanadamu uko juu yayo, uko yulu yayo, lakini shetani akanifunga. Najua kama tu unakuwa uko yulu ya shetani utajitoa na Mungu atakutoa ndani. Haleluya. Tembea, elewa kama chungana na zamu yako, ukiwa kama shetani anatembea na anapenda feni akurarue. Na Mungu akasema ole kwa dunia, mshitaka amefanya nini? Ameshuka. Na ndio maana mshitaka, kwa sababu Mungu aoneshe kama kweli mshitaka ashashuka kule mdesert, mshitaka akiwa kutana na nani? Na Mungu na Yesu, na akakuwa mtante juu muyue kama Yesu shetani kwa hii dunia haogope na Mungu. Anakuya tu anasema nono, mimi nataka tante uti na namuyua. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Sara pia unamwambia kanini? Shetani anakia kutante. Kaka, mimi nakupendaka, uko bien. Hey, hey, hey. Ile siku hautalala usingizi. Oh, Janine aliniambia hivi. Hey. Haleluya. Me wakati ile Mungu anasema usimjaribu Mwana wa Mungu. Haleluya. Ninaye Yesu Bwana wa mabwana. Usinijaribu, shindwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mapériode moja hivi ba chrétien balikuwa na ile na ilikosa kwa saa nne akakutana tena kitu, shindwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Okay, na yeye pekee iko nafanya dhambi. Haleluya. Juu kujifera, shindwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mushindwe. Wewe unatukana watu mparcelle me. Unaniambia mushindwe, okay. Kushindwa kwa uwezo wa jina inakuwa sama matukano. Haya waonaka Pascal. Mushindwe, mtu anatukanana niko na napigana na position iko hivi. Iko hivi kwa kwanza kosa. Mushindwe. Me mbona tusharukia mtu unakuwa unamwambia ashindwe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye anakuambia wewe ni mrukia. Ubandi. Acha Mungu abariki neno lake kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye